Yaani kidenja ananitolesha kishenzi na nani hapo maskani hata niko peke yangu kishenzi. Mimi nataka nikauke zangu sasa hivi hapa namna gani vipi? Hapa nanichelewesha chelewesha hapa mimi na wakati zangu za kina niliu. Mpaka viishe. Wewe. Njoo hapa.
Vipi, kuna tatizo?
Wewe kuna tatizo naulizia mbali kuja hapa. Unanipa nini nikisema na tatizo?
Kuna shida gani?
Wewe kusalimia hujui, si ndio maana? Njoo kwanza hapa unakoloma koloma nini kwanza wewe unatokea? Mimi na wewe maswala tumekaa kimya kwanza.
Wewe shida yako nini?
Tulia wewe unakaza kaza nini nitakutia nako. Nijue vizuri. Unataka kutamba unajua hapa wapi? Wewe unajua vizuri mimi ni nani? Na unaona sababu nimekuja kwa ustaarabu na kuja namna gani hivi msubiri kwanza. Unatokea wapi sasa hivi?
Tulia basi, tulia kwanza.
Unatoka wapi na kuuliza?
Ah, taratibu gani sasa hizo unazileta?
Sikiliza wewe. Alafu mimi hapa kongi kitambo, wewe unajua njia imejijenga yenyewe. Eh? Wewe sikiliza, mimi nimekaa hapa niko naulizia maboya maboya kama nyinyi, ndio utakaochangia mimi langu pende nikauke. Wewe sikiliza, sikiliza.
Kazi gani kuchagulia hiyo sasa?
Unataka kujifanya unatia kibesi. Ugeni wako nishautukia kitambo. Hapo wenzako wakipita hapa anachangia.
Takutia mwizi hiyo.
Wewe unitia mimi mwizi maskani kwangu. Eh? Wewe unataka kazi ya kufanya sio manake?
Basi.
Eh? Unataka kuanzishia kwa mtani sio manake?
Tia mwizi unajua?
Wewe unataka kunitia mimi mwizi? Wewe unajua mimi nani? Eh? Ah, piga kelele basi sasa mwizi. Waja waja, ya, piga eh. Mzee Musa, mzee nani? Piga kelele basi. Eh? Ah, piga kelele sasa. Eh, piga kelele. Alafu uone hapa kina nani wanakokuja hapa. Wote wakija na kuflotisha wewe. Nyauba wewe. Au mimi nakusikilizia sana nini?
Basi yameisha.
Nitakuchinja wewe ya maisha na nani? Unataka na mimi ya maisha? Nitakunyonya mate mimi. Wewe ndio masuala kipumbavu hapa.
Yaishe basi.
Wewe unapita na nani umependeza hapa kama mchungaji unapita unaleki zako unatembea na 900 mfukoni. Wewe nisikie bali yangu, nisikie. Kwanza usitaki kunitibua kabisa ni mpaka sasa hivi. Unasikia? Waulize wazee wote hapa mtaani wanajua mimi mtoto wa nani. Alafu utakupiga piga kelele, nataka nipige kelele za mwizi. Ah, piga basi. Piga. Au nikusaidie? Eh? Nikusaidie? Ah, mwizi basi ita eh. Ah, sikilize. Sikilize mwanangu, nitakunyonya mate sasa hivi. Shanisoma? Nitakutia vitu sasa hivi wewe. Mungu wa mkubwa.
Basi basi yaishe.
Wewe unataka kunikatisha nini? Unataka kunikatisha nini?
Yaishe basi yaishe.
Wewe sikiliza, mimi niko na udi mzuri wewe. Nitakuchanga changa sasa hivi hapa. Wewe ndio masuala kwa uchungaji utakuletea unyenyekevu mimi hapa. Nitakupiga mate minyauba wewe. Mtoto wa kiume anatembea hata smartphone una afu unapendeza pendeza bila sababu, toka hapa wewe. Basi na nani bwana? Kwenda huko. Wewe unatembea ustaarabu hapa. Unaona nichukua kuchukulia poa. Nitakuchinja kweli. Wewe mimi mpango wa kupotea vigogo hivi. Mbwa kama nini? Hata marehemu alikuwa na jeuri kama wewe hapo wenzako tayari hapo. Mbwa wewe. Washa vurugu hapa na ile zetu sisi kinaonekana kigeni kile. Na wako nilipajua kupanga afu uone shughuli yangu nitakao kuonyesha mbwa. Mbwa. Sasa mimi naenda kula nini? Ngada ngada. Na ukilenja bana.
Karibu mwalimu.
Ah, asante sana, shukuru mwalimu.
Yaani Mr. Chazi, hii shule sijui kama utaiweza, maanake kuna watoto shule, kuna watoto watukutu, wajeuri, na kila mtoto nadhani unajua tabia zao jinsi zilivyo.
Ah, sawa. Ah, unajua mwalimu, mimi ni mtu mmoja ambao na saikolojia sana ya kumsoma binadamu. Au ninaweza kusema ni mtu mmoja ambao anasoma sana saikolojia ya mtu. Kwa hiyo naweza nikaishi na kila mtu. Na endapo mwanafunzi anavuka mipaka, basi taratibu zake zipo zitafuatiliwa.
Yaani sijui nitafanya, ila ndio hivyo. Serikali yenyewe ndio imeamua.
Karibu sana.
Mimi nashukuru mwalimu.
Tutasaidiana kwa kila hali hapa, matatizo yote tutasaidiana, tutasimamia vizuri.
Ndio.
Acha basi nikupeleke kwenye ofisi za walimu wengine wakapata kufahamu vizuri.
Ndio. Ah, nitashukuru sana. Asante.
Twende basi.
5. Okay, sit down. Eti wanafunzi, kuweni na uchungu wa mali za wazazi wenu. Kuweni na uchungu na muda mnaotumia. Jalini muda, sawa? Msipoteze muda bila msingi. Mnachora vitu vya upumbavu kama hivi, mtawafikisha wapi? Nini mnajifunza? Eti mnategemea utavuna nini kwa hali? Eh? Kuweni makini, sawa? Ndio. Jalini muda, jali, sawa, sawa. Okay. Aje moja akuzo bao. Toa nini? Na kutaji mimi, si ndio? Eh? Unaenda kipindi cha mwalimu mwingine anaingia sasa hivi.
Eh? Ah, piga kelele sasa. Eh, piga kelele. Alafu muone hapa kina nani wanakokuja hapa. Wote wakija na kutufotisha wewe. Nyauba wewe. Au mimi nakusikilizia sana nini?
Basi yameisha.
Nitakuchinja wewe ya maisha na nani? Unataka na mimi ya maisha? Nitakunyonya mate mimi. Wewe ndio masuala ya kipumbavu hapa.
Yaishe basi.
Wewe unapita na nani umependeza hapa kama mchungaji unapita ulaleki zako unatembea na 900 mfukoni. Wewe nisikie bali yangu, nisikie. Kwanza usitaki kunitibua kabisa ni mpaka sasa hivi. Unanisikia? Waulize wazee wote hapa mtaani wanajua mimi mtoto wa nani. Alafu utakupiga piga kelele, nataka nipige kelele za mwizi. Ah, piga basi. Piga. Au nikusaidie? Eh? Nikusaidie? Ah, mwizi basi ita. Ah, sikilize. Sikilize mwanangu, nitakunyonya mate sasa hivi. Shanisoma? Nitakutia vichwa sasa hivi wewe. Mungu mkubwa.
Basi yaishe.
Wewe unataka kunikatisha nini?
Basi yaishe.
Unataka kunikatisha nini?
Yaishe basi.
Wewe sikiliza, mimi niko na budi mzuri wewe. Nitakuchanga changa sasa hivi hapa. Wewe unataka masuala kwa uchungaji, utakuletea unyenyekevu mimi hapa. Nitakupiga mate menyauba wewe. Mtoto wa kiume anatembea hata smartphone una afu unapendeza pendeza bila sababu. Toka hapa wewe. Basi na nani bwana? Kwenda huko. Wewe unatembea mstaarabu hapa. Unaona nishuna kuchukulia poa. Nitakuchinja kweli. Kwa mimi mpango wa kupotea vigogo hivi. Mungu kama nini hata marehemu alikuwa na jeuri kama wewe hapo wenzako tayari hapo.
Nasemaje?
Nataka niende toilet.
Hapo vitu gani vya ajabu ajabu unavaa? Mwanafunzi unavaa vitu vya ajabu ajabu kama hivi, unaona gani? Eh?
Basi mpango.
Wewe. Kuwa makini sana, nenda haraka. Fanya haraka.
Oya.
Waje.
Kama kawa. Vipi mwanangu?
Mwanangu sio poa.
Wapi tena?
Mwanangu bwana nimekukuta kidenge.
Nipange.
Hivyo ticha kuja kutambulisha leo asubuhi mtego ulimwona?
Yule koya koya alokuja hapo hapo huyo.
Yule alivyo kama afande afande hivi.
Ah, mbuzi mmoja. Mimi mwenyewe mwana toto sheria zake za kibwege, mimi kuja kucheza zangu. Kwani vipi?
Mwanangu ni ticha mwanangu mimi sikujua kama ticha. Leo si unajua mitaani kwangu mimi ndo harakati zangu na kitani kwangu.
Mimi nakuelewa.
Naifu sana.
Sasa mwanangu yule jamaa anapita pale, mimi nikajua mlaia tu kama wa kawaida. Hapo nikakamata nikaminya nikamsaula, sikujua kama teacher.
Ah.
Vya zangu class sasa hivi mwanangu si ndo nakuja afya yangu kumbe ndo teacher. Literature. Unaona bwana?
Eh.
Basi mwanangu nimetoka kishenzi, yani kwa ile jao nikamua toke zangu.
Wewe wapiga mahali wewe unafuata tu, wewe una mchana unaboya bwana, kama vipi wewe tulia, anatuliza mbwembwe vile pale. Kwani anakuzingua yule kama akishindwa sio tunamvaa vile vile. Kwani
Yule kuzingua hawezi kwa sababu kama kuzingua angezingua mtaani sio shuleni. Sasa nachokupa mimi misala yetu kwa teacher.
eh.
Sasa akachukua hapa akapeleka kule mwanangu inakuwa.
Mimi ndo maana kule sijaingia nimestay hapa. Wewe kamchukua wewe kamchani tu. Wewe unampigisha watu tulia tulia, anatulia. Akizingua sisi tunamvaa.
Sema fresh. Mimi nitamchana.
Wewe akizingua sisi tunamtimbia tu akina Saidi Kidosho wote wale. Yao zetu.
Wewe nakuletea ripoti.
Wewe unaita hapa kwa habari yako danger, mambo fresh.
Mimi namchana. Haina shida.
Yeah.
Oa teacher. Oa. Kuna tatizo. Mimi nimekuja hapa najua unanijua sana. Kwa hiyo nimekuja hapa nimekuja kukutia onyo ila kilichotokea mtaani kishie mtaani. Sasa swala fulani nimekuja umeleta shuleni huku utakuja kuzingua. Na hata ripoti yako utoke hapo ndio kwa mguu wako kwa mwalimu mkuu watu na majanga. Sasa nenda hapa kaongeze majanga afu ndio kuna mimi na majanga. Talaliza. Mambo mtaani na shuleni huko. Sasa unakuja hapa ripoti zako za mtaani unakuja kuleta huku kama unaenda kumwambia nasa kwa shule mwanangu mimi. Ushaelewa? Sasa tukatoka hapa nenda kwa mkuu wa shule nikaongea na ngoja yenyewe. Wewe sasa nitolee macho hapo nenda kazungumza na kujua wewe.
Kwani kuja kufanya nini? Toka wewe.
Nitoke ni wapi bwana wewe?
Unatoka tu cha wanawake hichi lakini mbona hivyo?
Mimi sitoki. Ah, sitoki bwana, kwani unaona kuona bwana huko?
Nini wewe?
Hamna mtu tulia.
Danger.
Nini? Tulia bwana.
Toka bwana. Wewe bwana toka, danger, toka bwana.
Nini bwana wewe, wanawake bwana wako wapi bwana? Kuna mtu bwana. Bwana kwa nini? Wewe leo tu bwana.
Wewe danger niache niache.
Bwana.
Nini? Muda darasani mnakaa kuchooni, unafanya nini wewe mtoto wa kiume kwenye choo cha wasichana? Unafanya nini? Wewe mtoto wa kiume kwenye choo cha wasichana unafanya nini muda darasani? Unashinda kukaa darasani ukajisomea? Mmekuja shule kupata mapenzi eh? Mmeletwa shule mje kusoma, msije kupata mapenzi. Kwenye choo cha wasichana wewe mtoto wa kiume unafanya nini muda darasani? Unashinda kujisomea. Umekuja kufanya mapenzi shuleni? Eh? Na wahitaji wote wawili ofisini.
Mwalimu, kuna taarifa kidogo za kunishangaza, naweza nikasema, yaani taarifa za kushangaza. Kuna mwalimu, yaani si nisemeje sijui, kwa sababu watu nakuja kazini na kibaka mmoja. Alijaribu kunichukulia pesa, baadhi ya pesa zangu chache mfukoni, yaani ni muuni kabisa. Na cha ajabu nimekuja kumuona darasani. Ni mwanafunzi wa shule hii.
Mwanafunzi wa shule hii?
Yeah.
Basi kama umemwona kanyitie, tumshughulikie maana hili tatizo lishakuwa kubwa sana.
Ni kweli, lakini yani ile situation jinsi ilivyokuwa, nilipoingia klasi aliwahi kuniona, akatoka akajifanya anaenda toilet. Nikamruhusu, lakini nilipomtazama tu nikamkumbuka kabisa huyu ni yule kijana ambao alinipora zile pesa mtaani. Alafu isitoshe na wakati naingia kwenye kipindi kingine kufundisha, nikapishana, akaniita mwalimu njoo, nikaenda, kuna tatizo lolote? Akaja akaniletea vitisho vitisho, si nini si nini si nini si nini, nikamwangalia nikaona yes, hii shule kweli si mchezo.
Unakumbuka nilikwambia nini? Maana yake shule yangu kuna watoto watukutu, wajeuri, yani mpaka sasa mpaka wewe mwalimu imefikia stage wanakuibia.
Yes. Ni kweli nilieleza mkuu, lakini kama nilivyokuahidi kwamba najua kucheza na akili ya mtu, kusoma saikolojia ya mtu na kujua madhaifu yako. Kwa hiyo sihitaji nilifanyie waraka ila niliamua tu kutoa taarifa kama mkuu wa shule ufahamu.
Hivi kweli hawajakuumiza?
Hapana, hapana. Hajafanikiwa kuniumiza.
Alikuwa peke yake ndo na wenzi.
Alikuwa peke yake.
Yaani siwezi kulivumilia hili. Huwezi ukafanya kitendo cha kishenzi chooni tena kwenye choo cha wasichana. Ulikuwa unafanya nini? Mbona ndo unafundishwa hivyo? Muda darasani unataka kumbaka mwanafunzi kweli? Umekuja shule kufanya mapenzi? Yaani lazima nikuadhibu leo kweli. Umekuja shule kufanya mapenzi? Alafu unaingia kwenye choo cha wasichana muda wa darasani. Sogea. Kwa nini unakuwa mtukutu wewe? Kuja vipi?
Je, kama kufanya nini bwana?
Nimekwambia sogea. Kwa nini unakuwa mtukutu wewe? Kwa nini unakuwa mtukutu? Hivi kwa hivyo unavyofanya unategemea utafanikiwa wewe?
Kwani wewe sio sikia bwana. Wewe sikia kwanza. Wewe mimi bwana mimi ndio hapa.
Nimekwambia hivi, hili jambo mimi siwezi kulivumilia.
Mimi nitoa kwenye steam zangu ujue.
Sogea nikuadhibu.
Mimi ndio hapa najua ni jambo la maana.
Haijalishi nimekutoa kwenye simu zako, mimi ni mwalimu wako na haki ya kukuadhibu.
Asikia bwana mama sasa mimi na ugwadu wangu sasa nifanyaje?
Haiwezi. Sogea nikuadhibu. Sogea!
Wewe kama mimi na ugumu wangu mimi nifanyaje bwana wewe?
Sogea bwana.
Kama hivyo wewe.
Vipi mwalimu, mbona kama kuna kofi?
Yaani taa, yaani nimechoka hii shule, nimeshinda. Yaani mwanafunzi anatenda vitendo vya ajabu chooni, na mkuta anataka kumbaka mwanafunzi, namuita ofisini nimpe adhabu, ananyang'anya fimbo anaondoka. Yaani mimi nashinda hata kuelewa saa.
Pole sana madam.
Asante. Wewe nimepita ofisini, umekuja ofisini, yaani umenikaribia, uko huku unavuta sigara, wewe umekuja shule kusoma kuvuta sigara. Eh?
Hiyo mnanikatia steam zangu ujue.
Wewe simu gani wewe shule umekuja kusoma, hujaja kuvuta sigara?
Kwani nyinyi nini mnaingia skandali yangu mnakuja kuzingua kama hivi?
Wewe unajalia kunijibu mimi hujui kama mimi mwalimu wako.
Hata kama bwana mimi sielewi kwanza mnatoka huko mnakuja.
Uelewi nini wewe?
Unajua mmeingia hapa skani mnakuja.
Yaani saa huyu mtoto nimemkuta chooni anataka kumbaka Jasmine, nimemuita ofisini, anakuja ofisini, anaanza kunifokea mimi, ametoka ofisini kwa mbwembwe anakwambia kwa mababu yuko huku saizi anavuta sigara.
Kwa mimi kana ugumu wangu nifanyaje sasa?
Wewe umekuja shule kupata ugumu au umekuja kusoma? Oh.
Kwani unachomind hasa nini kwani wewe?
Nataka usome.
Ah, mimi sitaki sasa kwani lazima?
Lazima usome. Yaani saa huyu mtoto ni mtukutu sana, yaani mtoto mtukutu.
Alafu je nyie sikieni ujue. Hapa mmeingia sana alafu je sio kuchukua kama.
Hamna mambo ya skani, wewe shule umekuja kusoma alafu unapoteza muda. Baadaye utakuja kujutia muda ambao unaopoteza hapa.
Hebu nisikie kwanza. Nisikie wewe.
Wewe acha pumbavu wewe.
Alafu sifoke kama hivyo ujue.
Wewe unaongea naye nani kwanza?
Ah, huyu mwana mama mrembo tu huyo.
Acha upuuzi wewe, huyu mwalimu wako afu mkubwa kwako.
Waachie mnishikie kwanza. Nimekwambia nishikie na wewe.
Acha upuuzi wewe.
Nini? Nini?
Upuuzi wewe.
Mbuzi nani bwana?
Kwanza unaongea naye nani yako?
Alafu sasa kuniharibia mudi yangu ujue. Mimi nimekaa zangu maskani jua na simu zangu ujue.
Unaongea naye nani yako? Wewe unaongea naye nani yako kwanza?
Mimi sielewi huyu si mwana mama tu mrembo huyu kwani vipi?
Huyu nani yako?
Mwana mama tu mchumba afu usishike kama hivyo ujue bwana.
Sikiliza mdogo wangu.
Sigara unazovuta hizo moshi na kuchanganya unaongea kipuzi.
Alafu usinipandishie kibesi kama hivi.
Acha kujiamini kwa sababu ya sigara mpuzi wewe.
Upo skani kwangu ujue.
Nitakuadabisha.
Nani wewe? Nani? Alafu ujue mimi naangalia
Hivi wewe kwa nini usikii sana wewe? Hapa shule umekuja kusoma, umekuja kucheza? Naongea na wewe.
Jibu kwa sauti wewe mbavu.
Umekuja?
Soma.
Kwa nini wewe mtoto jeuri, kiburi, kesi zote unazo hadi za ubakaji, umapiga elimu wako. Wewe kama nani hapa shule? Usikie. Hivi hata napoongea na mimi ili umevaa nini?
Vua vidani vyako vya kuniuni vua. Puzi wewe.
Unamwangalia hivyo mwalimu wako?
Yaani madam, huyu mtoto ni jeuri, mtukutu. Yaani nimemfuma chooni, anambaka Jasmine, nikamuita ofisini, amekuja ofisini ananifokea, akatoka nje, kaenda kukaa anavuta sigara. Nimemfuata na mwalimu, wakaanza kupigana na mwalimu. Yaani mtoto mtukutu sana madam.
Yaani huyu hana umuhimu wa kuishi hapa shuleni kwangu. Hivi kwani wewe unaishi na wazazi wako wote wawili?
Mwalimu, hao tukiwafumbia macho watakuja kuharibu watoto wengine ambao wastaarabu.
Ah, kweli. Yaani wewe hapa shuleni kwangu sihitaji kukuona. Yaani ninapokupa hii barua sihitaji nikuone hapa shuleni kwangu. Tumeelewana? Utakuja kuniharibia watoto wengine.
Mimi mwanao sema uweze kunifunza shule kama hivyo.
Siwezi nikamiliki watoto wa jeuri mimi. Nenda tu nyumbani kauze maembe.
Nenda kaishi maisha ambayo umeichagulia.
Kamatia karatasi yako, nenda nyumbani vizuri kauze maembe.
Nenda kaishi maisha ambayo unayapenda.
Babake mtaani.
Hakuna mtu atakayekufuatilia kwa sababu.
Muone macho yake mtoto. Kazi donda.
Fatuma, mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Naondoka nyumbani.
Unaenda nyumbani kufanya nini?
Sina muda wa kusoma.
Hivi una akili wewe kweli? Hivi huna kazi yoyote unayofanya? Eh? Masomo na unasema eti sina mudi. Hivi kweli?
Tatizo yote kataka Denja Fatuma, yote kataka Denja.
Denja wako kwamba uende nyumbani?
So hivyo kaingia chooni, kaingia vyoo vya wanawake.
Kaenda kufanya nini chooni?
Anataka kunifanyia kitu kibaya.
Wewe Denja huyu huyu ni mimi anataka kufanya kitu kibaya.
Huyo ni mjua wewe.
Wewe umefanya.
Umefanya nini? Adamu kaja pale katukuta katupeleka ofisini. Tunapoelekea atafukuzwa shule.
Dule Denja kafikia hatua hii.
Maana hadi kanitoa mudi yote.
Yaani Denja kufanya hivi kweli?
Ah. Kutambua kama kuna kusubiria pale au? Yaani kikazi chote niko nakusubiria nikajua kabisa utapita.
Niambie.
Acha hizo. Mimi nikaa hapa muda wote najua kabisa kama utapita kwa nataka jibu langu naona unanipita pita hapa kama unielewi maana yake ni
Jibu gani?
Acha kutoa sasa.
Wewe, nishakwambia tangu zamani, sawa? Nadhani nilikwambia tangu muda. Sipendi kufuatiliwa, sawa? Nimekuja kusoma, sijamfuata mwanaume. Tena siku nyingine kama una baada za kuongea, naomba usiniite, sawa?
Mimi najua maneno yako tu kila siku nimeshazoea.
Kwa na mimi leo utabaki kwa mwanamke na mimi nitabaki kuwa mwanamume. Yaani haitobadilika chochote kati yao.
Na ndio maana nikakwambia, sawa? Kama unataka ya kutokea kama alimtokea rafiki yako, yatakutokea, sawa? Naomba usinifuatilie.
Ah, rafiki yangu na kimemtokea nini?
Kidenja.
Wewe Kidenja unamjua unamsikia?
Unajua kama rafiki yako kafukuzwa shule?
Msemaje?
Unasemaje? Kwani hujanisikia?
Kidenja. Namjua mimi kafukuzwa shule.
Huyo huyo unayemjua ndo kafukuzwa shule na sasa hivi unamuona shule? Hayupo shule, kafukuzwa.
Wewe sikiliza.
Nini?
Unajua kukutongoza na mwanangu kufukuzwa shule ni mada mbili tofauti.
Amefukuzwa shule kabaka. Sawa? Kama unaanza kutokea.
Eh. Wewe.
Nani? Nini?
Hivi unachozungumza ndio unachomaanisha au namna gani vipi?
Unachokisikia? Kija kilimo, sawa? Kafukuzwa shule, alitaka kubaka. Na kama anataka kutokea kama yalimtokea rafiki yako, inaweza kutokea.
Oh.
Vipi mwanangu? Mungu hivyo mwanangu. Hujasikia nini?
Maana Kidenja mwanangu kwa mazingira gani mwanangu nitakubalika yangu wewe.
Ah, ndio hivyo ticha, ndio hivyo kashanikamata ndo kanipa hivyo. Ila mimi sikubali. Ila lazima tuonyeshe na mwamba.
Nani?
Mwamba si yule kuna madamu mmoja mimi hata simuelewi sijui hivi na yule mwenzake yule alikuja pale.
Yule mgeni naye kaingilia kati ile swala.
Yeye ndo kaingilia fanya kelele kweli mwanangu nimeingia staff ya sijui nini kwanza kama micheni sina nini. Yao, anaandikia barua hapa nikamwekea wapi. Kwa ndo hivyo mwanangu, yani kasababisha yule mpuuzi mpaka mimi nimefukuzwa shule mwanangu. Mimi ndo hivyo shule sina na kuachia wewe mzigo bwana.
Ah, sikiliza.
Sawa.
Mimi sasa nafanya maamuzi magumu. Maamuzi yangu natambua kabisa wewe ni akili yangu. Yaani wewe una moja na mimi nina moja. Yaani maana yake hapa sasa hivi tunatembea na akili mbili. Kitendo cha kuondoka hapa shuleni maana yake mimi hapa nakuwa mbwala, sina nini? Sina akili. Huo utakuwa ubwege. Wewe Kidenja kumkatia tamaa mimi leo mwanangu. Wewe yote misala mingapi tunaifanya hapa shuleni afu unataka kumkatia kile. Unataka kumwachaje?
Mimi nakwambia mimi ni yule kile chuma mwanangu.
Huo uboya nitakukataa ujue.
Ndio hivyo mwanangu, mimi shule sina.
Nitakukataa.
Sasa mimi nikatae kivipi mwanangu? Ila mimi nimeapa mwanangu akili leo kesho mimi yule yani nikimkuta yule si njia yake ndo anajifanya pita pita huku yule mpuuzi. Mimi lazima nimuonyeshe hata kama shule nimeacha. Yaani lazima niandike katika historia yake.
Kwa hapa cha kufanya ni vipi? Mimi mmoja. Wewe urudi shuleni tuwe pamoja au mimi nikufuate zangu mtaani? Mimi hapa tayari nishavuruga.
Na hapa ni yani naenda kumfundisha Black Squad, lazima ataisoma ile pale. Wewe subiri.
Yaani bila Black Squad, huyu mbona ananyoka kama kukaa mtaani? Mimi si nimkalisha mtaani.
Wewe subiri, mimi mwaka ananikasia kabisa wewe dogo vipi sasa mimi sina nini mwanangu. Andika barua hapo sasa.
Hilo ndo lilobaki sasa.
Si ndo.
Kwa vipi? Mbona sikuelewi? Vipi mazingira yako mbona sasa hivi?
Shikamoo kaka.
Ah, hapo vipi sasa? Mbona mazingira sasa hivi vipi? Mbona muda huu afu utakao uyoke skuli vipi?
Hamna kaka. Sijisikii kusoma tu siku ya leo.
Ujisikie kusoma. Kwa unataka kuvuta kiganja au sio?
Sio hivyo kaka.
Baridi tu mimi nakupiga tu kile pale hizo. Mbona sasa hivi?
Tatizo Denja kaka, nifanya mpaka nishindwe kusoma siku ya leo.
Nini?
Denja kanifanya nishindwe kusoma siku ya leo.
Denja nini? Denja hatari ndio denja vipi? Denja hatari, denja nini?
Kaka nimeenda msalani, Denja kanifuata huko msalani. Na ndio nifanya kitu kibaya.
Denja huyu denja huyu mzegelenze.
Huyo huyo kaka, huyo huyo.
Kibaya. Kitu gani?
Alitaka kunibaka.
Anataka kunibaka kaka.
Baka.
Ndiyo kaka.
Yaani kukupelekea msukumpia yani. Wamepeleka hajapeleka?
Hajapeleka.
Wamekupelekea msukumpia, si ndio? Wamekupelekea msukumpia?
Hapana kaka.
Wamepeleka msukumpia hajapeleka?
Hajapeleka.
Wewe nisikize vizuri ujue Maria. Nisikize vizuri ujue mdada. Wewe msister sikilize vizuri ujue sister yangu tu unazingua. Sasa wapange wa maboya boya zako tena nitakuharibu leo ndo siku ya mwisho. Mimi ndo mwana mkavilondo mkafinyika shikalaboto boshi bwata pyalali kije kutoka chini msoko pula pula kubwa ngao kuchangu mkuntucha. Nenda kuharibia ujue.
Wewe ndio Maria ambaye umempiga mikwala mwanangu. Alafu asubuhi nimekupiga mkwala vizuri kabisa umenasa. Alafu midai yako niko namkimbiza mwanangu, namsukuma mwanangu kukimbia shule siku. Yaani wewe kuja leo tu shuleni mara leo chanza kwa kinara nasikia pale si from Japan, si from China. Mnanipigia mwanangu, mnanikimbiza shuleni kwa kuwa wewe mbabe sana. Ndio maana sasa nisikilize. Ndio nisikilize kwa sababu ndio usalabu kawaida yako. Umekaa hapa kama mchungaji. Nisikilize sasa chicha mkimbizi. Yule unamkimbiza anaitwa Kilenja. Na mimi kama bro wake au mwanae. Alafu nashangaa walimu, yani ujio wako wewe hajakupa utaratibu tu sisi. Yule mwanangu mimi anaitwa Kilenja, mimi naitwa Moto. Mimi nina akili mbili, akili ya kwanza alikuwa nayo Denja, akili ya pili nayo mimi. Sasa wewe umekimbiza akili moja. Sasa nataka kukuonyesha kama mimi sina akili kwa kuwa akili yangu moja mmeikimbiza. Naanza na wewe. Kisha namalizia na huyo ambaye ametoa barua kufukuza mwanangu.
Maisha imekuwa tough sana mwanangu kama unavyoelewa. Alafu hakuna mwaka ambao umevaa jezi ya tough yani. Siku zote zina nyota daladala yani. Alafu kiangazi wenyewe ndo konda kama mako yani. Maisha imekuwa tough sana. Bila juhudi zetu mwanangu maisha hayaendi kama unavyoelewa. Au sio mwanangu? Ndio maana unakuta tapa maskani mimi sasa hivi sipo, unajua?
Wanangu vipi?
Wewe niambie sio ni kama
Baridi bora wewe. Mnakaje kipolepole wanangu, mbona kama polepole? Wewe mimi naita Stone Fire, wana mkavirondo mkavinyika shikalaboto boshi bwata. Kialali kile mpaka chini afu mnakaje kitezi ndezi. Oa wanangu sio poa.
Oa sikiliza kwambia tula mshindo mwanangu vipi? Mbona sielewi? Panga ndo bolo.
Oa balia watoto wadogo wanaojua wanangu wameharibu ujue watoto wamekunya ujue. Wamechukua tiketi za kizarau ujue. Yaani wametuchukulia poa. Watoto wamekunya katika idara yetu. Wamekunya hapo kwa mzee waziri sisi tumwangalia. Wamekunya mtani sisi tunaangalia ujue tunawachalazia. Watoto wameharibu mwanangu alipofikia pabaya. Watoto wameharibu mwanangu. Unamjua ni sister yako ule sister mwanangu. Dada yenu mnamjua dada yenu.
Dogo janja na
Ndio mnamsoma vizuri. Sasa mwanangu watoto wameharibu hadi kwa dada yangu unaambiwa. Watoto wamefika stage hadi kwa sister yangu wanaharibu.
mwibia au.
Bora kamwibia mwanangu amepeleka msugu mpia.
Oa mwanangu sio po, yani kama ndo watoto wale pale wanaita itikadi mpaka umefikia huko, yani kama kibanda mwanangu kimewaka moto. Yani hapo mwanangu amechokoza moto. Hapo wenyewe watoto wale tunaandafia, wanatuandafia. Wanaita itikadi gani mwanangu? Mbona madharau mwanangu, mbona madharau mwanangu
Mwanangu poa. Mwanangu wewe.
Poa
kama hivyo?
Sio poa.
Stone. Madogo janja wanatembeza mjeledi sister.
Mwanangu mpelekea msugu.
Sasa tunafanya nini mpaka sasa hizi? Kama mtu tuanza tuni wanangu.
Mimi ndo nimewafuata kwanza watoto wengine wapo hapo, watoto wengine wapo hapo.
Mwanangu ametembea, sema nini nikupange mwanangu? Wewe mwenye baharia, au sio mwanangu story? Au sio?
Oya we mwanangu mimi nina roho mbaya, unanisoma mimi nina roho mbaya kindakindaki, mnanijua vizuri mimi nishafanya majicho majicho kibao yani.
Kama tunakanyaga mwanangu tunakanyaga, tunaingia mwanangu, au sio?
Yaani kama mnikuchangia sana ujue. Nyinyi mnanielewa mimi nikiamukisha nukisha wote. Nimekuja kuchukua hiyo taji zangu ujue. Ila naweza kulimaliza mwenyewe kuligalambua. Sasa nisikizeni vizuri, mimi nawapanga naenda huko naenda kuharibu twende kuuza sura.
Stone, tuweze tu wanangu, tusiongee sana, wapoteza muda hapa. Amini mwanangu, mimi nakwambia, kama tunaenda kusababisha, tunaenda kusababisha.
Oya wewe, poa tunaenda kuua, naenda we mwanangu we.
Amini mwanangu yani.
Baridi.
Umeona?
We mwanangu nakubali afu baridi.
Ifika pale hamna kuuliza, tunachinja.
Haya madharau.
Wewe
Tunachinja yani.
Yaani haya madharau.
ngoja twende kuuza sura ujue.
Sasa tunaongea sana nini tuweze tuni wanangu, eh? Tuweze tuni yani.
Tunaenda kwenda kwa palikizo wa maboya.
Yaani kutokana na utukutu wa wanafunzi hapa shuleni, kazi inaelekea kunishinda kabisa. Wanafunzi inafikia hatua mwanafunzi anataka kupigana na mwalimu, afu isitoshe mimi mtoto wa kike wanapigana na mimi, mimi nitaweza? Siwawezi.
Ni kweli unachosema mwalimu, lakini unajua hii ni kazi. Kila kazi ina changamoto zake, sawa? Kwa mtajua jinsi ya kukabiliana nazo.
Mimi siwezi kweli, kazi imenishinda.
Hapana, hapana. Usiogope. So tutakabiliana nazo tutakapokuwa.
Yaani mpaka sasa hivi boy hajaingia mwanangu. Yaani mimi mazingira nilokupanga ndo hayo hayo. Wewe acha.
Au ule fala katuogopa?
Labda kwa sababu mimi nilimsalandia vile vile. Nikamwambia ni lazima, yani lazima moto uwake. Huenda labda kachimba, si unajua mtu mwenyewe boya boya yule japo alinyotea.
Unajua yule moto alotaka kuanzisha ni.
Mimi naelewa.
Naamini kabisa wale mabogo ya moyo boya wenzao wale washampanga kabisa. Wale wengine ni vichwa vibovu.
Vichwa vibovu.
Vichwa vibovu. Sasa wewe subiri tukuonyeshe. Sio acha upuzi, nisikilize. Yaani nilichokuahidi, yani ndio muda wako. Yaani wakati wako tayari umeshafika. Yaani kitambo sana nilikuwa nakupa onyo, ukaona labda namna gani mimi ni boya, si ndio maana? Sasa hivi leo utajua kama sisi ni kina nani.
Sikiza mdogo wangu nikueleze kitu. Ukishakuwa mwanafunzi, jitahidi sana kuwa mdadisi. Umsome kila mtu ili umfahamu.
Wewe ni kudadisi kama nani?
Sio kila mtu unayemuona ni mtu wa kumfanyia matukio ya ajabu ajabu. Ubabe wenu wa shule hautawasaidia kitu, hamwezi kufanikisha ndoto zenu.
Ah, kwa hiyo umekuja hapa kuturekebisha sisi tabia zetu, si ndio maana?
Nina haki hiyo kwa sababu mimi kama mwalimu wako.
Wewe mwalimu kwenu, ungekuwa na walimu ungefundisha wazazi wako, sasa hivi wana mchicha. Wewe unajua mimi nataka nisome. Nimekuja shuleni mradi nisome. Nisikilize. Tafsiri ya mwalimu ni mwanafunzi aliyefeli. Wewe utarekebisha mimi tabia wakati mwenyewe ulishafeli. Eh? Nisikilize sasa nikwambie. Choo ulichokiingia ni cha kike. Yaani leo ndio nitakuonyesha mimi. Oh, Kidenja.
Oya. Vipi mbona kama hivyo wewe?
Yaani mdogo wangu ndio kunifanya utumbo kama huo mwanangu.
Kwani mwanangu unakujaje kama hivyo mwanangu wewe vipi bwana wewe?
Unaniambiaje Kidenja? Ah. Sasa mazingira mazito mimi mbona nimevaa majanga yako? Eh?
Ah, bwana wewe unazingua bwana wewe, kwani wale kutomoka ulikuwa unashindwa bwana? Usetiane bange ujue.
Wewe nisikilize, sikiliza mdogo wangu, sikiliza mdogo wangu.
Usetiane bange. Usetiane bange bwana.
Usinivuruge ujue maskani nimekuleta mwenyewe.
Sasa mimi naona mwanangu unachomoka chomoka kama vile unachomoka chomoka unaangalia kalia. Mimi nifanyaje? Mimi nimechimba.
Kwa mimi nimechomekwa.
Ndio hivyo mimi sielewi kwa kuchomeka.
Wewe usiniletee habari zako bwana na wewe.
Kwanza subiri kwanza kaa chini mwanangu. Kwanza subiri kwanza.
So
Na michongo kabambe hii miwili. Umenielewa? Kwanza niambie kwanza, jamaa alikuchomeka hajakuchomeka?
kachomeka nini?
Kachomekwa. Wewe sema ndio hivyo, mambo kashakukalisha umekalia he.
Nini nimekalia nini? Nimekalia nini? Ah, wewe leto ndo kuna mea mwanangu mimi sikufiche.
Mimi naelewa umekalia lakini kwa mbinde. Sasa sikia. Yule boya hawezi kutuzingua, huu ndo mtaki na danger. Alafu hamna boya boya yote anaitamba hapa mtaani. Hii sisi tunamaliza kazi.
Sasa mbona umekimbia? Kama kidume mbona umekimbia sasa?
Sasa mimi na mimi nichomeke.
Ah, kumbe inauma eh.
Naomba chomoa. Ndio hivyo.
Acha pumbavu wewe.
Sasa tunafanyaje kwanza? Mimi unajua afu sijawaka mpaka dakika hii sielewi.
Sema mwanangu sikufiche mwanangu Kidenja.
Ila nina hasira kinyuma yani mwanangu.
Yaani yule teacher mimi na mind kishenzi ujue. Alafu unajua ananitia mawazo ujue. Yaani tomorrow mimi nikirudi zangu skuli mimi ujue nalia naye.
Kuhusu swala la yule mwamba yule pale, ili jambo halijaisha. Huu moto ndo umeanza.
Kidenja, Kidenja, Kidenja. Unajua unapoongea mdogo wangu bado ukaikimia sura yako ujue nikiangalia angalia ujue nazidi kunitia uchungu jinsi ulivyonikimbia jana. Ujue.
Wewe mwanangu unazingua. Mimi naona napelekewa na washiwa jamaa alikuwa anakuashia unapigwa wewe. Kama vile.
Sasa wewe ndio unifanyisha mimi nikimbie kwani mimi kwa simuwezi yule jamaa?
Wewe nao kama ayusho.
Mimi nilikuwa nishamudu na nishamkamata mwenyewe kuona mazingira kabisa jamaa kwa mudu.
Maandazi ya Mungu hayauzwi baba.
Sasa wewe pale kuyaona. Kwa hiyo tunafanya vipi sasa?
Yaani tutauana nakwambia. Yaani lazima nifanye show ambayo haijawahi kutokea hapa kwenye kitongoji hichi, kwenye mtaa huu. Alafu yaani mimi na mind kwanza wale wapuuzi wale.
Sema baridi.
Itaeleweka, itasomekana.
Sema baridi mwana.
Kwa hiyo tukawashe kitu afu tutaangalia baadaye inakuwaje mipango vipi.
Wapi sasa leo tunaruka?
Hapo kati hapo, alafu kuna nimeona kuna wageni mwanangu sijui wapi, sijui kuna harusi mtaa pia watu wanapita pita na vipochi vinawakaka, wanangu vipochi vimeyumba.
Kama twende sasa twende.
Twende tukapiga issue ya hela.
Mimi sina hela ingawa umenichezea uchungu mwanangu. Ah.
Watu walikuuza sura. Yaani watu walikuuza sura naenda kuharibu kweli wanangu.
Yaani tunakanyaga.
Mimi nawapanga vizuri naenda kuharibu kweli.
Tunakanyaga.
Yaani naenda kuwakanyaga bali yangu.
Madogo janja anaenda lesi.
Afu enda kila muda nakuona kama kunguru ujue bali yangu.
Sio kunguru mwanangu, je mimi nakuangalia.
Yaani kama Yuda ni nisikilize nikupange balia. Wewe mtoto kibwana nini? Nisikilize vizuri bali yangu. Sawa, huko tunaenda kuwaua, tunaenda kwa kanyaga, tunaenda kwa pikoza tuwatoe. Wewe tangia muda unakuona kama Yuda eti mwanangu, oh watoto watakuwa wamekimbia. Wewe bali yako vipi huyu?
Sikiza nikupange, si unajua kimazingira wewe anaenda lesi, si unajua tushaingia kijiweni kwao tumekanyagia. Madogo janja shakunywa shatembea ujue.
Sikilizeni niwaambie wanangu, haina haja ya kupigana wenyewe kwa wenyewe. Alafu nawe Maduta, mwili mkubwa rafiki yangu na kwa muoga muoga, maji shavu ya nguo, shauti yaoge na kwaje mwanangu wewe?
Tulia. Yaani bali yangu ni muda wote unaruka ruka kama madogo ameruka madogo. Wewe mjua mdogo wangu ujue wewe kakapeleka msuku pia hivi hivi na kuangalia fomu mwanangu na wewe bali.
Sikiza nikupange mwanangu. Yaani wale madogo kivi zote tumeta simuona tumekanyagia maskani kwao hatuja wakuta. Kimazingira mwenyewe unaelewa. Lakini kutoka nini wale pale watazunguka kule wataruka gumiana nao.
Wewe unatakaje?
Si unajua?
Wewe unatakaje?
Poa pia ni kimazingira.
Oh
Wewe
Huyu mwanangu mimi
wenyewe haina
unatakaje? Unajua mwanao mimi simuelewi mpaka sasa hivi ujue bali yangu.
simuelewi unajua.
Sikiliza nikwambie Maduta, maji shavu ya nguo, shauti yaoge. Sasa nini mwanangu anaanza kukwela naye mwili mkubwa alafu
Oa mimi nimekwambia tuuzi sura huku mwanangu, kama muuza sura
Anaenda lonke mwanangu, si
acha
ondoka basi.
unajua?
kuleta kishamba bwana. Kama tunaenda nyewe twendeni bwana.
Oya, oa we, chapa kubwa kubwa sasa hivi
Anazingua
Wewe ungebaki wewe
kama vipi?
mwanangu, si unajua?
unadhani ingekuwaje? Ungebaki wewe ungejisikiaje?
Oa.
Au namna gani vipi wewe na sio
Na unasemaje?
Oa we bali yangu.
Mbona sikuelewi?
unasemaje? Au namna gani vipi mwanangu eh?
Mbona sikuelewi?
Oja wanangu mimi sielewi mbona nasipua nangu. Ama mambo kujidudulishi bila sheri ujue. Sitaki mambo ya somba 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 basi mwanangu naondoka bali.
Wa sikuelewi yani kama vipi nakuja kupiga kibondoli ujue.
Twende bali yangu kama hutaki sepa.
Wewe vipi mwanangu, mbona yumbo na unaangalia mwanangu?
Oya yani. Mtoto ndo ajikuta anajua vizuri au sio? Kupelekea watoto watu pia. Pia sasa vitu bwana mkapitoto.
Utakoma leo.
Mtoto wa mama.
Kikweli tumekufa.
Yaani mwanangu, wewe ulifikia nini mpaka ukakaa chini ukafikia maneno hayo? Yaani yashaanza kunigusa. Yaani kichwa kidogo hata brain, yaani shaanza kwenda lesa. Kwani ulifikia kitu gani?
Sikiza kidenje. Yaani sio kwa ujanja wetu sisi tujue tumetoka kwenye ule msala. Mungu tu mwenyewe kudra zake kaamua kutukumbusha kwenye ule msala, lakini sikuficha wanangu, wale wana walichomoka na zote. Mimi nilikuwa nakuchora tu mwanangu hapo kuna kunyanyua. Mimi mwenyewe mazingira yangu mpaka sasa hivi sijielewi. Nilivyokaa ndo hivi hivi kama mgonjwa wa kiuno.
Ila haijalishi, ila msala ulikukamata.
Lakini mwanangu sikufichi, katika maneno ambayo amezungumza tunafanya uhuni mavi, usela mavi. Usela tunaofanya sisi tunawakaba watu wale sisi wazazi wetu sio na uwezo. Na hata kama wazazi wetu sio wangekuwa hawana uwezo, lakini sio katika namna sisi tulivyokuwa tunawafanyia washikaji. Umeona bwana? Mimi niseme kwamba kuanzia leo mimi mwanangu, mimi na masuala ya kipumbavu mimi kesho kikucha kuanzia alfajiri mimi naingia zangu napiga zangu kanzu mimi msikiti. Alafu kingine mwanangu, tujiangalie hata mazingira yetu sisi ambao tunaishi hapa mtaani. Tumefanya matukio mangapi? Tumetoka kwenye misala mingapi? Lakini msala tuliofanya leo ni msala mkubwa sana. Siwezi kukulaumu kwa sababu ni ulikuwa ni msala wako. Na huu msala ulianzia mbali sana. Lakini ni Mungu katika namna ya kutengeneza sisi kuwa kina nani baadaye. Wanadamu tulikuwa tunajifunza kwa kulingana na matukio ambayo sisi yanafanya yanatuzunguka. Umeona bwana? Matelevisheni yanazungumza, vyombo vya habari. Yaani haihitaji hata kusema labda eti haya maneno yametoka wapi, hapana. Leo sisi tungekufa mwanangu, wale watu walitufanyia.
Kwa hiyo mwanangu umekaa unacheza maneno ya yule boya, sasa hivi unakuwa Yuda. Mwanangu unakuwa Yuda msaliti.
Wewe uniite mimi Yuda, uniite Yesu, uniite nani, uniite Masihi. Ila ukweli ndio ukweli. Jamaa kazungumza point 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 sana. Lakini wewe mwenyewe unafahamu fika kabisa kimazingira yetu sisi pale leo tusingetoka huko. So kwa ujanja wetu mimi nikupange kabisa mwanangu, mimi nimekaa chini nimefikiria sio kwa ujanja wetu ujue. Lakini tambua kwamba kuna maneno mengine hahitaji falsafa kuyaelezea. Hahitaji kupekua vitabu vya dini wala maandiko. Lakini katika jambo lililotutokea sisi leo, katika jambo lililotokea jana shuleni, ni katika matukio mawili ambayo yanapaswa sisi kujifunza. Mbali na hapo utakuwa mjeuri ndugu yangu, mimi nitakuachia msala kwa sababu hata msala unaoingia mimi ni msala wa kwako. Ushanisoma, lakini mimi kama mwanao nimeingilia katika ngoma, mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kujitoa kwenye msala kwa sababu ni msala wa kwako. Kwa mwanangu, kama utaamua wewe namna gani vipi mimi kunisikiliza, kunifuata katika njia ambayo, kwa sababu mimi ndo nikushawishi mimi kuingia katika mazingira haya. Lakini ukweli kwamba nisikufiche mwanangu, nakwambia kabisa, yani washikaji walivyokuja ni tofauti. Yaani walikuja kama Israeli kabisa, namuona Israeli jamaa wangetuzingua, wangetuumiza.
Nini?
Ujanja tu kwa Master Mfaume pale tunaingia tunarukaruka namna gani vipi, lakini mwanangu sikufichi. Yaani jamaa jinsi walivyokuja walikuja kwenye utofauti. Mungu mkubwa. Mimi sijui Mungu ana siri gani mpaka sisi kutuacha salama mpaka sisi. Mimi sijui. Huu ni bwana tuacheke na sisi. Mimi bana kama utaamua na wewe kufuata akili yangu, fresh kama utataka, kwa sababu mimi ndio mshawishi kila kitu.
Kama utaamua kufuata katika nyanzo ambazo mimi nakuambia.
Wewe nimekuta ofisini wewe, umekuja ofisini yaani umenikaribia, upo huku unavuta sigara, wewe umekuja sio kusoma kuvuta sigara. Eh?
Ujue mnanikatia simu zangu ujue.
Wewe simu gani wewe sio umekuja kusoma, hujaja kuvuta sigara.
Kwani nyinyi nini mnaingia skandali yangu mnakuja kuzingua kama hivyo?
Wewe unajauri kunijibu mimi, mimi hujui kama mimi mwalimu wako.
Hata kama bwana mimi sielewi kwanza mnatoka huko mnakuja.
Uelewi nini wewe?
Ujue mmeingia hapa skani kama gani?
Yaani saa huyu mtoto nimemkuta chooni anataka kumbaka Jasmine, nimemuita ofisini, anakuja ofisini, anaanza kunifokea mimi, ametoka ofisini kwa mbwembwe anakwambia kwa mababu yuko huku saizi anavuta sigara.
Kwa mimi kana ugumu wangu nifanyaje sasa?
Wewe umekuja sio kupata hukumu au umekuja kusoma?
Mbona unachomaindi hasa nini kwani wewe?
Nataka usome.
Ah, mimi sitaki sasa kwani lazima?
Lazima usome. Yaani saa huyu mtoto ni mtukutu sana, yaani mtoto mtukutu.
Alafu je nyie sikieni. Hapa mmeingia skani alafu je msiku kuchukua kama.
Hamna mambo ya skani, wewe sio umekuja kusoma alafu unapoteza muda. Baadaye utakuja kujutia muda ambao unaopoteza hapa.
Hebu nisikie kwanza. Nisikie wewe.
Wewe acha pumbavu wewe.
Alafu sifoke kama hivyo ujue.
Huyo unaongea naye nani kwanza?
Ah, huyu mwana mama mrembo tu huyu.
Acha upuuzi wewe, huyu mwalimu wako afu mkubwa kwako.
Kwa nini wewe mtoto jeuri, kiburi, kesi zote unazo hadi za ubakaji, umapiga elimu wako. Wewe kama nani hapa shule? Usikie. Hivi hata kaongea na mimi ili umevaa nini?
Vua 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 vidali vyako vya kuniuni vua. Puuzi wewe.
Unamwangalia hivyo mwalimu wako?
Yaani madam, huyu mtoto ni jeuri, mtukutu. Yaani nimemfuma chooni, anambaka Jasmine, nikamuita ofisini, amekuja ofisini ananifokea, akatoka nje, kaenda kukaa anavuta sigara. Nimemfuata na mwalimu, wakaanza kupigana na mwalimu. Yaani mtoto mtukutu sana madam.
Yaani huyu hana umuhimu wa kuishi hapa shuleni kwangu. Hivi kwani wewe unaishi na wazazi wako wote wawili?
Mwalimu, hawa tukiwafumbia macho hawa watakuja kuharibu watoto wengine ambao wastaarabu.
Ah, kweli. Yaani wewe hapa shuleni kwangu sihitaji kukuona. Yaani ninapokupa hii barua sihitaji nikuone hapa shuleni kwangu. Tumeelewana? Utakuja kuniharibia watoto wengine.
Mimi mwanao sema wewe unifukuza shule kama hivyo.
Siwezi nikamiliki watoto wa jeuri mimi. Nenda tu nyumbani kauze maembe.
Nenda kaishi maisha ambayo umeichagulia.
Kamatia karatasi yako, nenda nyumbani vizuri kauze maembe.
Nenda kaishi maisha ambayo unayapenda.
Babake wa mtaani.
Hakuna mtu atakayekufuatilia kwa sababu.
Muone macho yake mtoto. Kazi donda.